Hello Kenyans, mambo. Kenya, I hope mko wazima, mko poa. Kenya, ni nini inawasumbua? Ni nini inawasumbua? I'm talking to you people, Kenyans. What is disturbing you? Ni kwa nini mnapenda kufurahia Mkenya mwenzenyu akipata tabu? Ni kwa nini mnapenda kufurahia Mkenya mwenzenyu akipata shida? Ni maisha ndio imempelekea Nduta dada yetu kuwa katika hali ambao imempata kule Vietnam. Ni maisha ambayo kwamba imempeleka yeye na wengine ambao kwamba wako katika nchi zingine, ambao wameshikwa, ambao wamepata tabu. Ni maisha imewafanya wameingia katika kitendo kama hicho, kwa sababu wako na watoto, wako na wazazi, wako na watu ambao kwamba wanawategemea. Sisemi ati nawatetea, siwatetei. Kitendo ambacho wamekuwa wakifanya hawa ambao kwamba wanashikwa na madawa za kulevya ni kitendo mbaya sana, ni makosa wanafanya. Lakini kwa upande mwingine tuangalie, usifurahie mwenzako akipata shida. Mimi ninaona kwa mitandao hapa watu, oh, huyu Nduta alikuwa si mara ya kwanza, sijui si mara ya pili, si mara ameshikwa sijui kwa moon, mara ameshikwa kwa nyota, kwa Jupiter, mara ameshikwa sijui ni wapi, ngoto ngoto kwa kichwa. Wa Kenya, ni lini mtawacha hiyo upuzi? Watu wanatafuta content, content zimejaa Nduta, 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 makelele tu, Nduta ndi kila mahali. Mumwache huyo apate usaidizi, familia yake ipate usaidizi. Na Wakenya wale ambao kwamba wengine wako Saudia wameshikwa, wengine wako wapi, wengine wako wapi, wengine wako wapi, wana matatizo mbalimbali. Tuwaombee Wakenya ambao kwamba wanapata matatizo kama hayo, tuwaombee wa Mwenyezi Mungu awasaidie. Sio kuweka content, content zimejaa hapo, oh, mara amenyongwa, mara sijui amefanywa nini, mara amefanya nini, mara amepatikana Nigeria, mara si makosa yake, mara walikuwa sijui watu 10, sijui walikuwa watu wangapi. Mambo ya kiupuzi kabisa. Kwa social media ndio hiyo tu, watu kufurahia kutafuta content na masaibu na mashida za watu. Badala tuseme tuungane, tuweke content ambayo kwamba itagonga hii serikali na hii serikali na wale ambao wanatufinya, ambao wametutia katika matatizo kama hiyo. Hiyo ndo content. Content ya kumsukuma na kumvuruga Zakayo na wengine wa hizi ambao kwamba wanawatumia wasichana yetu kwenda kuuza mihadharati nchi za nje. Content ambayo kwamba inafanya vijana wetu wana Mombasa na wengine na wapi wamekuwa mazuzu kwa sababu ya mahadharati. You need to target those people, the big people, si wale watu wa chini ambao kwamba wameathirika. Kenyans, tuache tabia, tuache Nduta, tumwombee apate kufaulu kukuja Kenya ili apambane na ashughulikie wazazi wake, ashughulikie watoto yake, awe mwenye uhuru na wengine wa Kenya wengine wote ambao kwamba wako kwa hiyo matatizo na matatizo kama hiyo. Mimi sina mengi ya kuzungumza wa Kenya. Mimi nimekasirika sana.
Instead of focusing on how we can pray for our sister Nduta, we are here celebrating her predicament. We are celebrating her predicament. We need to pray to all Kenyans who are facing the same similar kind of situation. We need to pray for them, not to celebrate their predicament all over social media. Tuache hiyo tabia.